Nani? Shida. Tabu bwana niachie. Ah. Za huko. Hey, umependeza.
Asante.
Mjini kuzuri.
Kiasi chake.
Basi twende nyumbani. Nipishe. Mbona pakumbuka tena?
Mimi sikumbuki.
Ah.
Vipi maisha?
Hivyo hivyo. Sijui huko mjini.
Uko poa niambie.
Hivi ulivyotokea huko umepitia nyumbani?
Nyumbani nimepita pale kama mzee yupo kwa nje. Nikaona da. Mzee nikimfuata sio poa. Kuna mtu pesa na kuja kwa hivi nakutana na shoga yako nani yule? Shida. Ana shida pamoja na Tabu. Ndio akanambia kwamba uko chini huko.
Kwa hiyo baba hujamsalimia?
Sasa namsalimiaje Mike mtindo kama hivi? Namsalimia vipi unafikiri? Sema tunaenda wote sasa hivi fresh tu. Mtatiba tu hivyo tutafanyeje?
Itakuwa tabia yako mbaya bwana, ndio maana hukuweza kumsalimia mzee.
Wenzetu mimi nitajua huko huko ni cha kufanya. Mimi acha nikae nyuma huko. Naangalia mzigo wangu. Avija! I love you.
Vijawa, Vijawa.
Hey, baba.
Njoo. Mbona naona kama leo una furaha sana. Sogea hapa. Vijawa, usinifanye kama sina akili. Huyo Mateso wako kapita hapo. Anadharau yuko huko. Lakini sasa kamuita.
Unaitwa.
Njoo kaa hapa. Kaa hapa.
Shikamoo mzee.
Bwana Mateso.
Naam mzee.
Naona sasa hivi tunavunjana heshima. Ulikaa hapa kwa ustaarabu nikakupa mwanangu. Lakini unapotea miaka 5, hujui mkeo anakula nini wala nini. Kweli? Leo unapita humu hata habari na mimi.
Maisha tu magumu mzee, sio kama labda sionekani. Alafu isitoshe mbona Avija mbona asia naye muda wote au sio Avijawa?
Sasa sitaki kusikiliza maneno yako. Mimi naondoka.
Lakini yote umeyataka wewe.
Karibu kae.
Za huko shemeji.
Poa shemeji, niambie.
Safi kwema.
Kwema shemeji.
Mjini kwa wajambo?
Mjini kuko poa.
Naona upo. Shemeji, kwa nikuulize kitu. Wewe uji wako ulokujia huku umekuja kuja vipi? Maana sijakuelewa. Wewe umekuja vipi yani?
Najua. Kuja kumuona mke wangu Vijawa.
Mmoja kumuona mkeo, umekuja kumuona, mmoja kumchukua.
Mchukua bado kidogo shemeji. Nitamchukua lakini sasa nakuja kwanza kumuona, alafu mambo kidogo tunapanga panga kidogo, mambo ikiwa fresh kidogo, miezi ya karibuni kuja na kuchukua.
Sikia nikwambie shemeji.
Ule baba ule kachoka. Tena kila siku analalamika kuhusu wewe na huyo mke wako. Yaani sasa hivi ukiondoka hapa, mguu wako, mguu wake. Yaani kuhusu kula, akiumwa sijui ujue. Kwa hiyo shemeji, miaka 5 wewe unajiandaa kujenga gofa kwa dau. Baba, sisi tumechoka. Umeshindwa kumlea mkeo hapa, mchukue mbele kwa mama yako, mzazi akamlee.
Shemeji, shemeji, shemeji. Dar es Salaam maisha magumu tofauti na hivyo unavyochukulia. Maisha yamekuwa magumu sana sasa.
Kwa hiyo kama huku ndo kuna maisha magumu. Sasa kama huko maisha magumu, mchukue mke wako, maisha magumu, maisha mepesi, kila kitu kwa mka huko huko. Kwa hiyo sisi tumemuoa wewe. Kwa hiyo sisi tumekuolea yule mwanamke tena hapa.
Sasa shemeji, basi kama vipi? Naomba uniachie basi japo hata miezi 6 hivi kidogo nijipange pange kidogo, alafu nakuja kumchukua.
Yaani hiyo miezi unasemayo mingi. Hata wiki mbili, hata siku hii hatukupi. Ukitoka baba hapa, mguu wako, mguu wake. Mkapange maisha huko kama miezi 6, miezi mingapi huko huko. Sisi hapa tutaki lawama kijijini hapa. Tushachoka. Tumechoka na sisi tupumzike.
Najuta kwa nini nimekuja huku.
Ehe, bibi wewe una mpango gani?
Mpango?
Ndio.
Mpango gani?
Wewe. Usitoe ujinga wako, umesikia? Usijitoe mtoto mdogo tena kisha unanifahamu vizuri akili zangu. Yaani sikuogopi wewe, huyo baba wala huyo mume wako. Wajichetue tu.
Hayo dada, kosa langu lipi? Au unataka kunipiga tu bila sababu?
Ah. Huyo mumeo kaja na mangapi huko?
Sijaongea naye bado.
Hujaongea naye? Wewe sikia nikwambie. Usijitoe mtoto mdogo uelewe kitu sawa? Wewe mtu mzima ndio maana baba amekuozesha. Sasa sikia nikwambie. Wewe mumeo kaenda kuko mjini huko, mguu wake mguu wako. Yeye mbele wewe nyuma. Hapa hamna kambi ya kukaa hapa. Uko kwa mume wako.
Lakini dada, mjini ni kugumu, sio kwepesi kama hapa kijijini. Kijijini tunaweza tukashuka hapo chini tukachuma miogo, tukala, tukachuma mboga. Lakini sio mjini dada, mjini ni kugumu sana.
Lakini dada, mjini maisha magumu. Wewe mjini umeenda lini? Kuna kule kuna maisha magumu. Au shambenga tulokuweka hapa. Kwa hiyo mdogo wangu maisha hapo umelizika nayo mwenyewe. Tubanabana mimi na babangu, si ndio? Yaani hapa baba hakai mtu. Wewe usiwe mjinga wewe mwanangu. Hebu kuwa mtoto wa mjini. Hebu yaani elimika wewe. Kaangalia magofa kwa mjini na wewe. Makubwa.
Mimi nakupenda, nakupenda tena nakupenda kutoka moyoni.
Lakini Malongo, mbona unapenda sana kujisumbua akili yako? Nikwambie mara ngapi kama mimi sikupendi?
Lakini wewe uliniambia kwamba mimi nahitajika kubadilika kuwa vile ambavyo unahitaji. Kuna wanaume aina ya wanaume ambao unawataka. Unataka wanaume wa mjini. Umeniambia ninyoe kiduku, nimenyoa. Umeniambia nivae katalogi za kisasa na
Hata ufanye nini? Fanya ufanyavyo, mimi sikupendi. Napenda wanaume wa mjini, sawa? Wanaume wa kijijini mna nini nyie? Kuoga kwenye kwako shida mpaka uambiwe.
wanaume wa mjini wanawadanganya sana mjue. Yaani nikwambie kitu ambacho wewe hukifahamu sasa kuhusiana na huko mjini ambapo unaposema mjini. Mjini wanaume wote yani wale wazinguaji. Wote wazinguaji, na mjini kule watu wana maradhi kule, kuna mambo kibao kule ambayo ya ajabu.
Ehe, nimekumbuka. Basi leo nimekutana na Mateso hapo juu. Kapendeza. Unajua kapendeza?
Mateso, mateso, mateso.
Hey, kapendeza. Basi nimemtamani hapa, roho yangu yote itulie hapa. Sijui hata nikwambieje.
Ah? Mateso.
Kapendeza.
Avijawa wanamweka wapi sasa?
Basi huyo avijawa sijui nini. Natamani hata sasa hivi afe.
Ah, wanawake ndio mnapofeli hapo.
Nibaki na huyo Mateso.
Yani wanawake mnapofeli hapo tu yani. Hata nikwambie Mateso yani yule mtu sio. Yaani wewe ulikae ulijue Mateso sio mtu mzuri.
Mwanangu, sijaona nimekuiteni kikao hiki, huyo mkwe wangu, ili gomvi kwa kweli si dogo
Be baba. Sawa baba, nakuelewa.
la mdogo wako. Sasa nataka uyamalize wewe kwa katika kikao hiki.
Ehe. Ndio kwa upande wako bwana Mateso. Baba wewe nadhani kikao umekisikia hapa na unakisikia vizuri tu. Kwa hiyo nataka nielewe wewe, nikuelewe wewe, una nia gani na huyu mwanamke? Au umekuja yaani umekuja kivipi kijijini? Nataka tu lani leo tutoke tu kwetu tujue kama huyu mwanamke ndio umemwacha muandike talaka hapo kila mtu aione. Sio mke wangu tuelewe moja.
Lakini baba na dada, mbona hili swala mmelifuatilia sana? Mimi kuhusu mume wangu naongea naye sana tu, na huko mjini maisha ni magumu, sio mapesi kama hapa hivi. Na isitoshe Angefanikiwa angenichukua, asingeniacha.
Ni kweli mke wangu, kweli unaloongea.
Unafikiri anafurahi mimi kupata tabu kama hivi baba? Alafu isitoshe baba, mimi si mwanao. Mbona unanifanyia kama sio mwanao? Au dada ndo mwanao, mimi sio mwanao? Kwani mimi nakula kiasi gani baba mpaka unione mzigo kiasi hicho?
Mimi nashangaa.
Natumia kilo 1 mimi ya unga baba.
Mimi nashangaa mimi mwenyewe. Nashindwa hata kuelewa. Mimi mke wangu naishi naye, mbona mimi nampenda tu eti mke wangu. Mimi sina kupenda tu. Licha ya kukaa mimi mzee miaka 5, lakini mke wangu bwana namkumbuka, sikupigagi simu.
Bwana Mateso.
Mimi nampigaga mpaka simu na nakaa muda mwingine naongea, tunaongea naye vizuri tu. Lakini sasa hivi kidogo maisha magumu sana mjini. Naomba kidogo nivumilie. Na mke wangu nimeshaongea naye, tumeshakubaliana. Sasa mzee unapokuja kuongea kama hivyo inakuwa sio vizuri mzee wangu kwa kweli eh?
Uko mjini mimi nishakaa sana, nishazuru mji mzima ndo nimemaliza. Uko Magomeni nimekaa, si wapi nimekaa. Yaani kila sehemu nimekaa, kila sehemu. Kwa hiyo yaani mimi wewe unaniambia chochote mimi nikakuelewa. Wewe unaniongopea mimi mtoto wa mjini. Mimi pia nishakaa mjini sasa, unaona hivi ndio huku shamba. Kwa maisha tu yamenipiga chenga. Sasa naangalia mbebe mkeo ndio huko mjini kumkaishi yote.